Goli limeweza kudumu kwa muda mrefu. Huo ni ubora wao uko hapo. Wameweza kutuzuia, wamezuia njia ambazo tunapita, hatujaweza kupenya. Sabu za kocha, nafikiri sabu ya Kibu kidogo imeleta uhai. Kuna sabu ambazo zimefanyika kidogo haikuwa vizuri. Na huu ni mchezo wa mpira, na mchezo wa mpira una vitu vingi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Azam walikuwa bora kwa kutuzuia, wameweza kutuzuia na sisi tumepata goli dakika za mwishoni. Kwa hiyo ni wazuri, tuwapongeze, wamecheza vizuri. Yes.
Aggy, kwa upande wa mashabiki mlionekana mkishangilia baada ya sabu ya John Bocco akiwa anatoka. Hamna imani tena na Captain Rafael John Bocco?
Issue ya John Bocco, Bocco ni mchezaji wa Simba na Bocco amesajiliwa Simba kucheza mpira. Leo huwezi kusema kwamba sijui Bocco yuko hivi, Bocco yuko hivi. Ni mchezaji. Inawezekana mazoezini kocha anaamua Bocco anafanya mazoezi vizuri, ndio maana leo anaweza kumwanza kumpanga. Mimi simlaumu Bocco. Bocco ambaye leo tunaweza kusema ni mbaya ndo yuko namba 2 kwenye ufungaji wa magoli kwenye ligi yetu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni tegemeo, lakini kuna nafasi kukosa. Huu ni mpira wa mguu, mtu yoyote anakosa nafasi na anashindwa kufunga. Na sio kwamba Bocco tu kwa sababu Bocco basi hivyo. Mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Mpira ukikataa unakukataa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Yeah.
Bwana Aggy, neno moja kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo pengine watalala wakiwa na majonzi na mawazo ya kutosha.
Mi niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kuwa wavumilivu. Tuna kazi nzito mbele yetu. Tunaenda kwenye Champions League. Tuna mechi Uganda. Nafikiri akili zetu saa hizi tuzipeleke Uganda. Tuangalie tunaweza kushinda vipi hiyo mechi. Sawa. Kwa hiyo kikubwa ni sisi wenyewe tuangalie ni namna gani tunaisupport timu yetu. Simba ndo ya kwetu, ikifungwa isipofungwa ndo ya kwetu. Hatuna timu nyingine, utaenda wapi? Hiyo wewe ni Simba na utabaki kuwa Simba. So always tuendelee kuisupport Simba.
Nashukuru sana Aggy.
Asante sana.